To Your Excellency, I used to wake up in the morning, watu wa media hawa wananipigia simu. "Sifuna, is it true that in Migori this is the party position?" Nauliza, "Ala, mnatoa wapi hiyo?" Wanasema Makabongo ameaddress sisi saa hii. Nasema kama ni yeye amesema, that is the position. And baba, utakumbuka hata wakati moja ukaniuliza kulikuwa kunatakiwa mtu aende South Africa kuobserve uchaguzi ya South Africa. Tukasema kwa hawa machairman tunaweza tuma nani ambaye anaweza wakilisha ODM? Mtu wa South Africa akikutana na mtu ajue huyu ni wa ODM. Wewe ungetuma nani? Hey, yeye ndio tulituma Afrika Kusini kuwakilisha chama ya ODM. Baba, huyu jamaa tumetembea na yeye hapa, tumefanyia hiki chama kazi and I am very proud that today we are burying him in ODM colors. Kitu ambacho kinanihuzunisha, nilipata ripoti usiku ya kwamba hata wale ambao walikuwa wanamsumbua Makabongo akiwa hai wanajaribu kumfuata kumsumbua hata wakati Makabongo amefariki. Baba, wewe fikiria mazishi ya mtu wa heshima kama haya. Usiku watu wanatumwa hapa ati na polisi wakuje watoe hili hema ambalo tumeweka hapa kwa ajili ya kumheshimu na kumwenzi kiongozi wetu huyu. I want to say this, as I've said in Kisii, we condemn in the strongest words possible those people who are drunk with power now. They think the police will be with them forever. Wanatumia polisi kuhujumu wengine katika taifa hili. Kule Kisii mtu amesimama kama huyu gavana anagawa watoto fomu za basari. Wewe unakuja na polisi, umetoa wengine mpaka Nairobi, unaanza kupiga risasi kwa wananchi. Tunavyozungumza sasa, kuna watu ndani ya Kisii hospitali wako na majeraha ya risasi. Vile ndugu yangu Edi amesema hapa, wewe sio the first PS of internal security tumeona hii Kenya, Bwana Raymond Omolo. Mimi nitakutaja. You are not even a tenth of the most, he's not in the top five of the most powerful interior CSs. Sisi tulikuwa tunakuwa bwana, tunasikia watu wanaitwa sijui Hezekiah Oyugi. Hata wewe mwenyewe ukitaja baba yako anaingia kwa miwa, wewe ukisema hiyo jina. Sasa huyu jamaa anafikiria atatisha nani? Tuko na anaitwa county commissioner hapa, nataka nimtaje ndiye ajue tumemjua. Eh? Anaitwa nani? Nilikuwa nimeandika jina yake hapa. Gitonga. Huyu Gitonga baba, wakati wa maandamano ameumiza watu wetu hapa sana, na yeye ndiye anatumika pamoja na mjumbe wa hapa wa ODM kuja kutusumbua na kuvuruga watu. Mimi ile kitu nataka kuambia rafiki yangu Paul Abuor, kwa sababu ni rafiki yangu. Mheshimiwa, ukifanya uamuzi kwamba umechoka na sisi, tuache kwa amani tafadhali. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote, hatuna ubaya na mtu yoyote, lakini kuleta polisi kukuja kuvuruga mazishi kama haya ni kitu ambacho sisi hatutakubali. Baba, wacha nizungumze mambo mawili kisha niketi. Unajua, katika taifa hili letu, wakati pahali tumefika, ni lazima tuambiane ukweli. Mimi ni wakili, ulinituma pale Kisii tukatoa statement kuhusu utumizi mbaya wa polisi wanamharass huyu Simba Arati, na tumesema Simba Arati sio gavana tu, he is the national vice chairperson of ODM. So as a party we have a stake in his life and we have said if anything happens to Simba Arati, the people responsible, we will name them. Number one, Honorable Osoro, the member of parliament for South Mugirango. We will hold you personally liable for anything happening to our vice chairperson. Huyu mwingine anaitwa IG of police. Yeye siku hizi ni kiziwi, yeye siku hizi hasikii, haoni. Wewe fikiria, tumeandaa birthday ya baba tu, tumeweka keki kwa barabara, watoto wamekuja, kina mama wamekuja, wanaimba tu, kitu ya furaha. Wewe ushaisikia mtu anapiga keki tear gas? Eh? Hii unga tu unachanganya na mayai na sukari inakasirisha Ruto kwa sababu watu wamefurahi ati baba amefika miaka 79. Huyu mtu ameingia baridi. This is the most insecure government, baba, because they know they don't have legitimacy. Leo hii ukisoma magazeti alijipatia 4 billion shillings ati anafanya renovations State House. Hakuna renovations anafanya. Huyu jamaa amesikia iko siku, not in the too distant future, Wakenya wataingia kwa hiyo nyumba. Sasa ile kitu anafanya baba, nimeambiwa anachimba handaki. Unajua handaki? Kwa kizungu wanaita bunker. Ati ndio siku ile Wakenya watafika kwa gate, yeye atajificha huko ndani. Hiyo ndio pesa anatumia kufanya ati renovation State House. Wewe ushaiona State House ikikuwa na mahali ina shida ya kuhitaji repairs? Eh? Na anatuambia anajenga affordable housing.
Affordable housing ni kujijengea handaki ndani ya nyumba yako. Eh? Hiyo nyumba haikutoshi. Marais wangapi wameishi hapo ndani? Leo hii wewe unataka kuongeza ghorofa ifike wapi? Ukilala usiku kuna mahali inavuja, ndio unatuambia utumie 4 billion. Wewe wacha kutuhadaa bwana, wacha kutuhadaa. Kwa hivyo sisi tumesema tutasimama imara na Wakenya, na baba wewe ujue kwamba hapa Migori uko na watu ambao wana msimamo. Usidanganywe na hii kelele kidogo kidogo unasikia hapa. I want to say thank you to my brother Eddie for what you did last night. These people cannot scare us. Ukiogopa hawa watu ndio watakukanyagia chini. Vile ulinipigia simu usiku wa manane wewe na Pindra hapa, mkakuja mkasema liwe liwalo, tutamsindikisha huyu ndugu yetu kwa heshima. Si imefanyika? Imefanyika ama haijafanyika? Kwa hivyo
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.